Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Baada ya msanii Rayvanny na mwenzake Diamond Platnumz wote kutoka ndani ya lebo ya WCB Wasafi kuutumia au kuperform wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi kwenye tamasha la Wasafi Festival siku ya Jumamosi, takriban siku tatu zilizopita. Watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kusikia tamko rasmi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, kwa sababu wao ndio waliotoa tamko la kuufungia wimbo huu mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 ya mwaka wa 2018. Sasa baada ya kufungiwa wimbo huo ikaonekana hautakiwi kutumika sehemu yoyote na kwa namna yoyote, lakini tukashuhudia siku ya juzi, siku ya Jumamosi, Diamond na Rayvanny wameutumia wimbo huu kwenye tamasha la Wasafi Festival katika jiji la Mwanza. Watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia kile ambacho BASATA watakisema. Hatimaye BASATA wameamua kufunguka, ambapo wametoa barua ambayo nakusomea muda huu hapa. Barua yenyewe ni hii hapa. Wameandika kwamba taarifa kwa umma, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewafungia wasanii wa muziki wa kizazi kipya Nasibu Abdul (Diamond Platnumz) na Raymond Shabani Mwakyusa (Rayvanny) kufanya onyesho lolote ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 12 ya mwaka wa 2018. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 BASATA ilitoa taarifa kwa umma kuhusu kuufungia wimbo uliojulikana kwa jina la Mwanza. Baraza limefikia maamuzi ya kuwafungia rasmi kutokana na wasanii hawa kuendelea kuonyesha dharau na utovu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya sanaa nchini na uvunjifu wa maadili uliokithiri unaofanywa na waandaaji wa tamasha la Wasafi 2018 chini ya uongozi wa Nasibu Abdul (Diamond Platnumz). Pamoja na maelezo hayo, baraza linatoa taarifa kuwa kibali cha tamasha la Wasafi 2018 kimesitishwa kutokana na ukiukwaji wa sheria na kanuni na taratibu katika uendeshaji wa tamasha hilo hapa nchini. Sanaa ni kazi, tuipende, tuikuze na kuithamini. Imetolewa na Onesmo Kayanda, katibu mtendaji. Hayo au hiyo ni barua kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, na kama ulivyosikia wametangaza rasmi kuwafungia wasanii wa muziki wa kizazi kipya ambao ni Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Kama tunavyofahamu kwamba siku ya Jumamosi wameutumia wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi kwenye tamasha la Wasafi Festival, aliyakuwa wimbo huo ulitangazwa kufungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA, kwa madai kwamba unahamasisha vitu visivyokubalika katika jamii ya Kitanzania. Sasa hiyo ni story ambayo ina trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii time hii hapa. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Wewe pia unaonaje issue hii? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Share video hii kwa washikaji, na wewe ambaye hauja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea alama ya kengele. Gusa kengele hiyo, na hapo utakuwa ume turn on notification na utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata stori zote kwa haraka zaidi. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo, na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.